Tia majaribu pengine au si sawa. Huenda ikawa napoteza mpaka kazi pengine. Oh yeah. Au si we bendera, bendera.
Unafurahisha maadui. Mwone mama Chiduo anakuogopa, mwone baba Chiduo anakuogopa. Ukishalewa unakela majirani, unadaiwa kila kona ya mtaa bendera. Nukisha kopa we mgumu kurejesha bendera.
Mama.
Jamani. Yaani mpaka nashinda la kusema. Mamake mmenikimbiza je kutokea. Hanyi vipi, mbona mwendo huu sio mzuri? Hea hea viatu umeshikilia mkononi mama kibwebwe, nyi vipi?
Naenda kuua.
Sikiliza nikwambie mama Kibanga. Mke wangu jana kuna mtu kaenda kamkela pale dukani. Sasa jana mke wangu alikuwepo ametuliza pressure. Ametuliza pressure hakukuwa na mukari. Sasa leo mukari umeamka nao, chupa limeamka na chai. Kwa hiyo mimi hapa namsindikiza kama skota mume wake, yani tukifika pale mama Chiduo unaua.
Yaani Baba Chiduo naenda kuua.
Haina story unaua.
Mama Chiduo ukomi. Wewe si juzi tu ulikuwa unahangaika umepigwa na kitu kizito kichwani wewe. Si juzi, hata mwezi umepita Mama Chiduo kwa ajili ya ukorofi huo huo. Mbona uwe na stara mwanamke jamani, Mama Chiduo? Kitu gani kujidhalilisha kabisa? Na wewe mwanaume, wewe mwanaume kisheti unamshikilia tena. Kuna muda nilikuwa naona mnapancha, unamwambia piga hapa, piga hapa. Nimewasikia. Na wakati ninaita mnajifanya mnisikie. Kitu gani kujidhalilisha familia nyie barabarani kabisa, mwanamke ameshika na viatu na kibwebwe juu.
Sikiliza nikwambie kitu Bi Rahma. Huyu mama aliyokuja hapa mtaani amekuja kichwa kichwa. Si unanielewa? Amekuja hajajua kama hapa mtaani kuna Mama Chiduo. Mimi sidharauliki kipumbavu, afu siwezi kuvumilia upumbavu. Ushanielewa? Mimi sio mdengereko, mimi ni Mchaga. Yaani ukinizingua na kuzingua na kuzingua. Sasa alipokuja kunizingua, mashetani yangu alikuwa bado hajafanya hajaamka. Yalikuwa yamelala. Sasa leo nimeamka na vibe. Nikasema leo nifanyeje leo Baba Chiduo tena tukakiwasha. Naenda kuamsha, naenda ku revenge.
Sasa Mama Chiduo, unajua unanichanganya kitu kimoja. Wewe mwenyewe unasema kwamba yule mtu mgeni mimi simjui. Sasa bora ugombane hata na mwenyeji unayemjua tabia zake, kila siku unaamka naye, pita njia huyu hapa unamjua kama Kibanga ile tukio limemkuta huyu Mama Chiduo. Sasa alikuwa anajua Kibanga anapatikana wapi? Kanyosha mguu mosi mguu pili mpaka kwa Kibanga, mmekaa chini mmeyamaliza. Haya leo wewe umepigana na mtu ambaye humjui, kakupiga tukio, unapa kumchukulia? Unajua unampata, anajua anampata wapi? Limekukuta la kukukuta. Haya, duka lile mama. Utarudi Moshi kwa mguu, duka lote ushamaliza kwenye dawa, si ndo kujitibia, si kitu gani. Litakukuta la kukukuta mama, tulia. Mwanamke stara, mwanamke una nini wewe?
Alafu hapendi kunisikiliza. Mimi kama mume wake nimemzuia, nimemwambia achana na hivyo vitu, ni vitu vya ajabu hivyo. Wewe tulia tu nyumbani mbishi.
We bendera,
Takuja nyumbani.
Ha?
We bendera, we bendera.
Sasa bwana Chachandu, mi labda nikuulize. Wewe huwezi kuwa labda na idea yoyote ya kujua kwamba ni wapi alipo huyu bwana Bendera?
Kiusema za ukweli mimi sijui wapi alipo Bendera. Na kama ningejua mimi ningekusaidia, kwa sababu mimi ni ndugu yangu na popote ambapo anaenda natoa taarifa. Lakini hata mimi pia nashangaa kwa nini yeye hajasema chochote wapi alipo. Mpaka mimi nafikia hatua nakuwa na wasiwasi. Inafikia hatua mpaka nawaza sasa labda nirudi nyumbani kwangu, lakini nawaza hii nyumba naiachaje? Inaniwia vigumu sana.
Kwa hiyo Chachandu, mimi ninachokiona hapa, yani ni swala ni dogo sana. Yaani ni yeye tu kufika pale na kusema kwamba mimi sihusiki kwa lolote. Unaona eh? Yeye hahusiki kwa lolote kwa sababu wapo watu wa ngazi ya juu ambao ndo walikuwa wanamtumia Bendera. Umeona? Kuna kama huyu dada huyu nani Mkami.
Ndio
Ehe, kama huyu Mkami ndo aliyebeba majukumu yote ya wale watu waliosimamishwa pale kazini. Umenielewa eh?
Nakusikiliza vizuri.
Ehe. Kwa hiyo mimi ninachokuomba hapa ina maana ni yeye Bendera kujitahidi kuweza kufika sehemu husika na kisha kutoa nini? Kutoa maelezo kwamba bana yeye hahusiki kwa lolote. Umeona? Wanaohusika wapo. Umeona? Na hilo ni swala dogo sana yeye kulifanya. Kwa sababu ukiangalia Bendera yeye hahusiki kwa lolote kwa ninavyomfahamu.
Kwa sababu Bendera yeye ni mfungwa mageti tu pale. Yaani Bendera yeye ni mfungwa mageti tu pale, na kuna watu ambao wako juu ya Bendera ambao ndo nahisi wanahusika kwa asilimia kubwa na upotevu wa hizo pesa. Kwa sababu Bendera anachokifanya yeye, wale watu wanapotoka kule wakishachukua mzigo wanakuwa na risiti zile za kugushi. Ina maana wakifika pale getini wanamuonesha Bendera, unaona kama boshen tu. Bendera yeye naye anapata ganji yake, kwa sababu kule unaweza kufungwa mzigo labda let's say mzigo wa milioni 6 7, ina maana Bendera yeye ganji yake inakuwa kama 600,000 600,000, na wakifunga mzigo mkubwa zaidi hata wa milioni 10, ina maana Bendera ana uwezo wa kupata ganji hata milioni 1 kwa siku. Umeona?
Sasa unajua ndugu yangu, yani mimi mpaka sasa hivi napata mchecheto mkubwa sana. Kwa sababu tangu matatizo yaliyotokea kifamilia mpaka sasa hivi naumiza akili kuhusiana na Bendera. Sasa hapa kuna kitu umekizungumza, rudi kwanza hapo nyuma kwenye hayo masuala, siku kuna kiasi fulani kinatoka, kuna kiasi fulani kinaingia, afu na masuala hapo ya kwenye ganji hapo ambao alikuwa anapata Bendera. Mimi hapo ndo sijaelewa vizuri, mfafanua.
We bendera, we bendera,
Yaani mwanangu, huwezi kuamini. Babako ameongea. Beni ameongea ndani, Beni. Kalitaja jina lake kabisa, Beni.
Ameongea?
Amelitaja jina lake. Yaani ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu sana.
Kwa jinsi hali yake ilivyokuwa, sidhani kama unaongea ni ya kweli mama.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Hata mimi mwenyewe sikutaka kuamini hilo. Ila kwa kuwa nimeliamini hilo kwa macho yangu mwenyewe, twende nao kajionee.
Siwezi kuamini mpaka nitakaposhuhudia hili jambo kwa macho yangu mwenyewe.
Kaongea babako na anaongea, kashapata fahamu na amenitambua.
Unajua huyu mtu alikuwa hoi bin tabani, hajiwezi, hawezi kufanya chochote.
Babako yumo ndani kaongea.
Hebu twende nikashuhudie.
Twende. Mungu.
we bendera,
Mwanao huyu hapa anataka kusikie. Uongee kama mwanzo ulipokuwa umeongea na mie. Beni, ongea na mtoto wako. Mwanangu, unaona ikaratasi babako alinichorea miaka hiyo ya nyuma. Sasa mwanzoni alinitajia mwenyewe kwa kauli yake. Akasema huyu Semeni, huyu Beni. Sasa msikilize babako. Beni. Beni. Semeni, Beni. Semeni. Beni, ongea basi mwanao akusikie. Beni. Semeni. Beni.
Baba, ongea basi walau kidogo nisikie sauti yako mwanangu.
Beni, ongea basi mtoto akusikie Beni.
Mama. Baba. Naomba basi nisikie sauti yako babangu. Baba.
Beni.
we bendera, we bendera,
Mama Kibanga. Bi Rahma. Ah. Sasa kila kitu mimi nakuita hutaki kunitikia, umekazana tu unanitumbulia macho. Unajua kiukweli Mama Kibanga wewe ndio umesababisha matatizo mpaka mimi mke wangu ananiambia nikirudi nyumbani nitaona. Wewe ungemwacha Mama Chiduo, unajua akishakuwa na hasira zake, akishakuwa na vibe yake hamna mtu wa kumtuliza, na ndio maana hata tangu nyumbani mimi kule nikamruhusu, nikamwambia twende mama ukamalize hasira zako ili usije ukamalizia kwangu. Sasa umekuja upomstopisha maskini ya Mungu na mimi domo langu likashindwa kujizuia, nikakusupport wewe. Baada ni upande wa mke wangu nimekusupport wewe. Ona sasa mimi kichonikuta basi mimi naomba bana kitu kimoja Mama Kibanga. Twende wote nyumbani tu kaongee naye pale bwana. Nakuomba tu nisaidie kwa hilo bwana. Usiniache peke yangu.
Hivyo kumbe azimu. Hivi kumbe data zako kumbe mnala haupandi vizuri. Yaani niache mambo yangu mimi, niache kwenda kumpikia mume wangu nigeuze nikakubembelezee kuomba msamaha kwa mke wako. Hivyo ni mwanaume kweli au umesingiziwa? Nisikilize nikwambie wewe baba Chiduo. Wewe ni mwanaume. Na yule ni mwanamke wako, atabaki kuwa mke wako. Awe na hela, awe si rais, awe komando, awe mwanajeshi, bado wewe ni mwana. Yaani ndio Mungu ashapanga kwamba mwanaume ni mwanaume. Au ndio nyinyi wanaume mnaogopaga kuwa wanawake wenye hela eti atakutawala? Jiamini babu, wewe ni mwanaume. Nenda chini, mkalishe chini, mwambie cool down, mimi ni father house naongea sasa. Yaani kabebe huo wanaume wako, yani ukiingia ajue kweli mwanaume kaingia ndani. Unampiga hata vibao vile ajue kwamba mume wangu sasa anaongea. Wewe vipi bwana?
Yaani mimi nitoke niache kwenda kufanya mambo yangu nikakuongelesha wewe na mke wako eti muelewane. Kitu gani unamuogopa? Sasa wanaume wako huko wapi? Si wewe si baba mwenye nyumba? Wewe ni mume au umeolewa babu vipi?
Haina shida. Mimi nimekuelewa Mama Kibanga. Umeniambia mimi mwanaume, umeniambia mimi kichwa cha familia. Inategemea na kichwa nyeje, kichwa kipi? Kuna vichwa vingine vina vichogo, afu kuna vingine vina vichogo. Sasa wewe unajua mimi kichwa changu kipi? Wewe unavyonisupport hivyo mimi niende kule, mimi namjua yule. Basi naomba nisaidie kitu kimoja. Naomba nikurekodi hayo maneno yako uliongea. Alafu mimi nikirudi pale nitamuita Mama Chiduo kistaarabu tu, nitamsikilizisha rekodi, nitamwambia umeona mwanamke mwenzao ameongea maneno haya ya busara mazuri nini asikilize. Nisaidie basi kwa hilo, nikurekodi tu.
Toba. Yaani mimi niache mambo yangu bado na kunisimamisha kote huku na hili jua la utosi, nianze tena kukuongea wewe ujirekodi ukamsikilizia wewe mke wako. Hivi wewe ulitongozewa baba au ndo wale mnaoandikiwaga barua peleka? Ni wewe? Hebu nitolewe ndo wazimu wako huko na utoto wenu. Wachizi nini? Ha?
Kwa Mama Kibanga ameamua kuniachia hili somo mwenyewe. Wewe ndio umetoka huko na shobo zako unakuja hapa unazuia watu, unakuta watu wanaenda kwenye mafeeling yao, watu wanaenda kwenye kulipiza visasi, unakuja unazuia, alafu unakuja tena unanisababishia matatizo, hutaki kwenda kunisaidia. Maana yake nini? Au mnaona raha tu kila siku mimi ninavyokimbizana mitaani humu? Sawa. Sawa, haina shida. Sasa niende nyumbani, niende wapi? Huku jau. Bora niende huku.
We bendera, we bendera,
Kwa nini mimi nimemtafuta Beni kwa muda mrefu sana, miaka mingi sana. Leo hii Mwenyezi Mungu nakuja kunikutanisha naye. Nimempata Beni wangu, lakini si Beni yule niliyekuwa namfahamu tangu mwanzo. Beni hawezi hata kuongea, hawezi kuzungumza, hawezi kufanya chochote Beni. Sikuthubutu hata siku moja kutoa moyo wangu na kumkabidhi mtu mwingine. Bado yuko moyoni mwangu Beni. Nimempenda kwa muda mrefu sana. Beni angethubutu hata kidogo afumbue macho yake amuone mtoto wake, amuone mtoto wake, mwana wako anaye amuone mtoto wake. Mtoto ananiona muongo mimi.
Mama, kwa nini unalia? Najua unaumia kiasi gani. Na yote ni mipango ya Mungu mama. Eh? Hebu usilie sana, unamkufuru Mungu mama. Sawa?
Inauma mwanangu, inauma. Inauma.
Mimi niko pamoja na wewe katika kumwombea baba apate kuamka. Sawa mamangu? Usilie sana, usiendelee kulia mama, sawa? Pole mamangu. Pole.
Mungu Leo Beni anashinda na kuongea. Beni angalia ukatambua huyu ni nani.
Mama nyamaza basi, ukilia unajua na mimi utaniliza mama.
Angefumbua hata macho kuone mtoto wake.
we bendera.
Ah, okay, labda niliweke clear hili ni kwamba Bendera ina maana ulikuwa ukitoka kule ndani mzigo, kwa sababu yeye ni mfungwa mageti tu pale, unaona. Ina maana ukitoka ndani kule mzigo labda let's say mzigo labda ni wa milioni 6 7, unaona, ganji ya Bendera inakuwa karibia, anapata ganji kwa sababu wale wanapitisha risiti tu zile za kugushi pale getini, ina maana wanamuonesha Bendera, unaona, kama boshen, na Bendera yeye anawaruhusu wale watu wanapita. Kwa hiyo pale Bendera alikuwa na uwezo wa kupiga labda 600,000, 700,000 hadi 8, lakini kama mzigo unatoka kule ndani labda milioni 10, milioni 15, ina maana Bendera ana uwezo wa kupata hadi milioni 1 per day kama ganji yake tu.
Acha bwana. Sasa mbona hilo ndugu yangu limeisha eh? Kwa sababu mimi na Bendera tumezaliwa tumbo hili moja, baba mmoja mama mmoja. Yaani yeye akishatoka mimi ndo nimeachiwa ziwa. Kwa hiyo akili yangu na Bendera ni sawa kabisa. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala mimi naweza nikaenda tu pale kwenye ofisi zenu, nikamjibia Bendera, haya mambo yakaisha, kesi zake zikaisha, mimi nikachukua nafasi nikaendelea kupiga zangu michele. Na maisha yangu yakabadilika, nikawa naishi maisha vizuri kabisa. Na hata hapa nisiame, nikawa nakaa hapa hapa au nikatafuta maisha mengine, lakini niko hapa hapa mjini kwa sababu nafika ofisini pale mambo yanaenda tu ndugu yangu. Tusaidiane kwenye hilo. Ili Bendera akae salama kabisa.
Bwana Chachandu, yaani unajua vitu haviko simple like that. Labda niweke tu clear hii ni kwamba kwa sasa hivi unajua kule ofisini kwamba majina yaliyopo pale ni ya Bendera.
Umeona, majina ni ya Bendera na hata picha iliyopo kwenye vitu ambavyo viko pale kama vinavyomwakilisha Bendera ni picha yake yeye mwenyewe Bendera. Kwa hiyo kuna picha yake, kuna majina yake. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba ukaingilie kwa lile jina la Bendera, yani hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuwa rasmi unless otherwise uka-apply mwenyewe.
Sikiliza nikwambie chizi yangu. Bachidu mimi kanizingua kaniletea mimi umang'aa. Si unanielewa? Tumepanga vizuri tutoke hapa, twende tukaanzishe vurumai. Yeye kanizingua. Sasa mwambie asirudi hapa nyumbani, maana mimi nitamkatakata kama rapping.
Sasa mimi nadhani acha ni nani?
Sasa basi nikusindikize ndugu yangu.
Wewe malizana na huyu ili asije kuleta maafa hapa ndani.
Kwenye nyumba yako umekuwa mpangaji, wapangaji umewakabidhi taji. Wewe Bendera, Bendera, we Bendera,
Tulia. Nitakupiga mbao kwa sababu wewe unanifanya mimi nyumbani kwangu hakuliki, nyumbani kwangu hakurariki kwa ajili yako wewe. Ulikuwa na nani sijui mama yako sijui kitu gani, wewe mpumbavu wewe. Nilikutafuta vya kutosha, sasa nimekupata. Ehe, nimekupata hapa, amani yako mdogo wangu kistaarabu, ili nisije nikavunja sheria za nchi. Tunaondoka mguu wako mguu wangu hadi nyumbani. Ukaongea na mke wangu, uongee naye kistaarabu, umuombe msamaha, tena ikiwezekana umlipe faini.
Mbona unachanganya babu vipi? Mimi niachie kwanza.
Wewe tulia, wewe unapata hapo ujasiri wa kushika mkono wangu, nitakupiga kibao afu watu serikali anze kuongea sasa hivi nimevunja miko, sijui nimevunja sheria, nitakuzibua. Nitakuzibua, usinibishie. Tunaenda nyumbani hatuendi.
Oa niachie kwanza basi. Niachie.
Wewe unapata hapo ujasiri wa kunitoa mkono wangu.
Sikia. Oya sikia mama. Mimi sijakosea. Alokosea ni mwanamke yupo huko nyumbani. Kama vipi twendeni mguu kwa mguu mkamwombe msamaha, sio mimi.
Unaona nikoromea, unaenda uende.
Vipi baba?
Kwa hiyo wewe unaposema hivyo kwamba wewe unapata wapi kibasi cha kunikoromea wewe?
Niachie bwana. Oh, unasemaje?
Wewe unatakaje?
Oh, unatakaje? Oh, unataka.
Majirani njoeni huku muone.
Ndi.
Wewe nakwambia nyumbani utaenda. Wewe tulia wewe. Mimi nimepigana na ng'ombe sita, unasimbusa wewe mtu mmoja. Wewe mdai nitakukamata.
we Bendera,
Wewe wapi wewe? Eh? Unatembea unaangalia mbele nyuma unamwachia nani? Utagongwa wewe. Drop your feeling.
we Bendera, we Bendera, we Bendera, we Bendera, we Bendera. Huenda ukawa unapitia majaribu pengine, au si sawa. Huenda ikawa unapoteza mpaka kazi pengine, oh yeah, au si sawa.